Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'matihi tatimu salihat. Tumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tuendelea na kitabu chetu Bulughul Maram, tukiwa tuko katika kitabu Salat Babul Mawaqit, ikiwa leo tuko katika hadithi ya 133. Wa an Rafi bin Khadij radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam asbihu bisubhi fa innahu a'zamu liujurikum. Rawahu al-khamsa wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Wa an Rafi bin Khadij, hadithi hii ni taakhiru alfajri ila al-isfar, mafhumu yake ni kuchelewesha alfajiri mpaka kupambauka. Na hapa ndiyo Imamuna Adham Abu Hanifa ndio ameshikilia sana swala ya madhhabi ya Imamu Adham Abu Hanifa, swala yake alfajiri hungojea kidogo kumepambauka, lakini jua halijatoka ndio akaswali. Na ametukua sana hadithi hii kwamba Bwana Mtume mpokea Rafi bin Khadij asema asbihu bisubhi, yani bimaana asfiru, pambaukeni, fa innahu a'dhamu liujurikum. Antukua hadithi hii, kule kupambauka ndiyo mkiswali swala kama ile alfajiri mutapata ujira mkubwa zaidi. Rawahu al-khamsa wa sahahahu Tirmidhi, alisahihisha hadithi hii ni Imamu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Wa hadha lafdhu Abi Daud, na hili ndio tamshi la Abi Daud. Wa bihi ihtajat al-Hanafia, kama tulivyosema hapa ndio Abu Hanifa Imamu al-Azam akatoa huja kwamba ala atakhiri ila al-isfari, kwamba hili alfajiri icheleweshe kwa kupambanua. Utaona baadhi ya msikiti hapa kwetu Kenya na Mombasa, ukienda utaona alfajiri, utaona baadhi ya msikiti ni Hanafi wachelewa kuadhini, wakichelewa kuadhini waswali, lakini jua halijatoka. Wale ni madhhabi ya Hanafi na wamechukua hadithi hii, wala sio kuona kwamba labda wamekosa. Ndio akasema hapo fa innahu a'dhamu liujurikum, ina thawabu kubwa sana. Lakini akajibiwa na baadhi ya wanazuoni akamwambia bi anna istiqrara salatihi sallallahu alaihi wasallam bighalas. Akajibiwa akamwambia, lakini swala yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali alfajiri ilikuwa bighalas, ni kiza kiza, watu hawatambuani, mtu alikuwa hatambui hata fumu wala uta ule. Kwa hivyo wakianza kuswali watu hawaonani. Zamani kwa hakuna taa kama tulivyoeleza hadithi za nyuma. Baada ya kuswali alfajiri ndio watu wakapambaukana, kujulikana huyu ni Sayyidina Abubakar, huyu ni Sayyidina Umar, huyu ni Sayyidina Uthman, wakionana. Kwa hivyo hapa akajibiwa kwamba yeye madhhabu ya Imam Hanafi kwamba Mtume hakuendelea hili, alifanya baadhi matukio tu yalituka kuchelewa baadhi ya mambo fulani, akawa yoswali wakati kama huo. Kwa hivyo hili halikuendelea, akamwambia yeye alikuwa salatuhu baada bighalasin hatta mata. Hadithi hii imepokewa na Anas, na Anas ni mfanyikazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa akimpenda sana. Anas asema annahu sallallahu alaihi wasallam asfara bisubhi marratan, asema kwa ni mara tu imempitia, lakini thumma kana salatuhu baada bighalasin hatta mata, yani iliendelea swala yake kwa kiza kuswali alfajiri mpaka Mtume akafa. Kwa hivyo hii ndio eleweka kama hivi. Waqila, wengine wakasema kwa nini katajwa isfari kwamba huko, wasema kwamba almuradu bihi italatul qiraa. Alfajiri ndugu zangu ni sunna kurefusha kuswa Qur'an. Tusiwe tuswalisha swala alfajiri tusoma kul huwallahu au kul a'udhu birabbil falaq. Ni italatul qiraa, lazima tusome sura ala alaqali, unaweza kusoma suratu Amma wanaziati, iwe ndefu. Manake walikuwa maswahaba Mtume akisoma Na alikuwa akisoma kitaratibu, haunganishi Mtume. Sisi mara nyingine huwa tunataka express, yani mfano bismillahir rahmanir rahim, wanazi'ati gharqan wanashitati nashtan wasabiati sabhan fasabiqati sabqa. Mtume alikuwa akisoma na akisimama kwa zikomo ili ile swala ionekane enda urefu, yani wanazi'ati gharqa wanashitati nashta wasabihati sabha, yani akenda waratili alquran tartila. Kwa hivyo hapa akatuambia itwalatul qiraati fi salati subhi hatta yakhruju minha musfiran. Mtume alikuwa akirefusha swala alfajiri mpaka ikitoka ikipambauka. Tukaona sunna kubwa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa siku ya Ijumaa akisoma sijida yote, na rakaa pili akisoma hal ata linsani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Ndio sunna kubwa alikuwa akiswalisha nazo. Na siku ya Ijumaa alikuwa akisoma suratul Jumaa. Sisi kuna vitu fulani yatakana tuvifuate vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya zaidi, tupata thawabu. Sio kwamba wewe umehifadhi Qur'an basi watakuzibadilisha badilisha. Hakuna mtu hafidhul Qur'an, hakuna mwenye Qur'an ambaye kwamba aliyoteremshiwa kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa ana sura fulani hazibadilishi siku zake. Kwa hivyo hili ikaendelea hadithi kama hili. Waqila, wengine akasema almurad bihi allayali almuqmira, usiku ulikuwa una mwangaza mwangaza. Kwa hivyo hadithi ikapokewa na Aisha. Aisha sema inda Abi Shayba wa ghairi ma salla nabiy sallallahu alaihi wasallam salata liwaqtiha al-akhir hatta qabadahu Allah. Na Aisha sema Mtume hakuswali swala mwisho wa wakati mpaka akafa. Hii ni hadithi hii yatutilia nguvu ya Anas, na pamoja na ihtiram Imamu al-Adham ni mkubwa, lakini yeye akapokea ni kuchelewesha kuswali swala ya alfajiri. Wa Abi Huraira radhiallahu anhu nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa tuenda kwa hadithi ya Abu Huraira, man adraka subhu, asema mwenye kupata swala ya subuhi rak'atan, raka moja, kabla an tatlua shams, kabla jua halijatoka, faqad adraka subhu, huwa amepata swala subuhi. Waman adraka rak'atan, na mwenye kupata raka moja min al-asri, kutokana na alasiri, kabla an taghruba shams, kabla jua halijakutwa, kad adraka al-asri, huyo amepata alasiri. Muttafaqu alayhi, muttafaqu alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim. Kisha walimuslim na Aisha radhiallahu anha asema nahu, mfano wake, waqala, akasema yeye, ipokewa na Muslim kutoka kwa Aisha, asema sajdatan badala rak'ati. Yeye na Aisha akapokea hadithi nini, badala ya kusema sajdata yeye akasema rak'ati, raka moja. Thumma qala wasajdatu inma hiya arrak'a, hiyo sajda ni hiyo hiyo raka moja. Kwa hivyo hadithi hii imepokewa na Abu Huraira. Kwa hivyo mtu yoyote man adraka subh, sasa tuitafsiri na kueleza maana, mwenye kupata sala asubuhi raka moja, wewe ukija imamu yoswalisha na wewe ukapata raka moja na jua halijatoka, kabla an tatlua shams, faqad adraka subh, umepata fadhila za swala ya asubuhi. Waman adraka rak'atan, na mwenye kupata raka moja min al-asri, kutokana na asri, kabla an taghruba shams, kabla jua halijakutwa, kad adraka al-asri, huyo pia amepata swala ya alasiri. Hii yamaanisha hadithi kama hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama namna anapotusikitikia sisi ummati Muhammad, kwamba wewe umekuja, lakini hapa takatutanabahishani, Sio kwamba wewe swala ya kimiwa, kumeadhiniwa, umekaa ukasikia mwadhini, uko na nafasi na bado umeketi tu mpaka kwa kimiwa, ukianza kukimiwa ndio mbio waingia kuswali, wewe utakuwa utakosa zile fadhila za salatu jamaa. Utapata swala lakini utakosa fadhilatul jamaa. Hili imewekwa ikiwa wewe mwenyewe mashughuli, una shughuli ama uko kazini, wachelewa kutoka, jambo lolote ambalo kwamba la udhuru, hii ndio utapata msamaha. Lakini sio kwamba ndugu zetu sisi tuadhini msikitini dakika 15 usubiriwa wewe ungie msikitini na huingii ingawa upate zile sunna, kisha ukaja wewe alasiri ukapata raka moja, raka moja imamu ashatoka, basi wewe utakosa zile fadhila za jamaa. Inatakana sana tuchunge katika sala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna salata kanat, hii ni swala nini? Kanat ala mu'minina kitaban mawquta. Hii swala ni imewekwa kwa wakati, ndio utaona muda badilika dhuhuri, muda badilika alasiri. Hapa ikaja katika swala ya alfajiri swariha fi riwayat al-Baihaqi asema man adraka min as-subhi rak'atan qabla an tatlu'a ash-shams wa rak'atan ba'da tatlu'a ash-shams faqad adraka as-salah. Baihaqi asema kama ilivyopokewa na Abu Huraira, mwenye kupata swala raka moja na kabla jua halijatoka alfajiri na alasiri kabla jua halijazama amepata raka. Lakini ukaswali ukapata wewe wakati raka moja mara mbili umepata wakati, na raka nyingine wakati ushatoka. Mfano mchelewa alasiri, umekuja watu washaswali, waswali alasiri yako, mwida ukipiga salamu ama ukiingia raka pili ama ya tatu ama ya nne, jua lazama, wewe utakuwa athim, unao swala lakini athim, utapata ujira utapungua, utapata dhambi kidogo, maana umepata nusu ya wakati na nusu ya wakati swala ishatoka. Kwa hivyo uko nusu kwa nusu. Au swala alfajiri mkuja watu washaswali. Siku hizi sunrise pengine yatoka saa 12 labda ni dakika 20 mfano. Wewe ukaja saa 12 na robo ukatawadha, ukimaliza kutawadha kwako ukaja vile ufunga swala, raka kwanza ukaingia ndani yako, raka pili uko raka pili jua hilo latoka, nusu umepata na nusu umekosa, utaandikiwa thawabu zako, lakini una athari, ujira wako hauwi kama vile ule ambao kwamba alipata wakati kamili. Lakini ukaja alasiri jua halijazama, utakuwa umepata swala alasiri. Si hapa tuzungumze mambo ya jamaa, hapa tuzungumza swala ile wakati wake. Na hadithi kama hii ama mfano kama huu ndio akapokea madhhabu ya Imam Hanafi. Hanafi wakati alfajiri ni isfar, kabla jua halijatoka kidogo ndio kuswali alfajiri na alasiri. Kwa hivyo utakuwa wewe hukukosa. Na alasiri yake aswali kama sisi, ati saa 10 uswali jua kali 10:30, hiyo ngoja saa 11, 11:30 ndo alasiri yao, ukasikia mwadhini ukadhiniwa na ukaswali. Wamechukua hadithi kama hiyo. Walimuslim an Aisha radhiallahu anha nahu waqala as-sajdatu badala raka. Muslim ampokea kwa na Aisha asema baada ya ile raka yeye akafanya akaipokea kwa sajida, lakini akaambiwa wasajdatu, hiyo sijda katika hii tafsiri ya hadithi ni raka. Kwa hivyo akabadilisha, kwa hivyo man adraka sajdata swara mudrika lisalat. Na Aisha pia akasema hivyo, mwenye kupata ile sijda, yani ile raka, atakuwa yeye amepata swala kamili, bora jua halijazama ama jua halijatoka wakati wa alfajiri. Wa Abi Sa'id Khudri radhiallahu anhu qala Rasul sallama sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul la salata ba'da as-subhi hatta tatlu'a ash-shams wa la salata ba'da al-'asri hatta taghiba ash-shams, muttafaq alayhi. Wa lafdhu Muslim la salata ba'da salati al-fajri wa lahu an Uqba bin Amir thalathu sa'ati Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanhana an nusallia fihinna wa an nakbura fihinna mautana hatta tatlua ash-shamsu bazighatan hatta tartafi'a wa hina yaqumu qa'imu dhahiratu hatta tazula ash-shams wa hina tatadayyafu ash-shamsu lilghurub. Wal hukmu thani inda Shafi min hadith Abi Hurairah bisanadi dha'if wa zada illa yawm al-jum'a wa kadha li Abi Dauda an Abi Qatada wa nahwu. Abi Sa'id al-Khudri apokea hadithi hii asema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, la salata nafi, hapana swala baada subi, baada swala subuhi, hata tatlua shams, mpaka jua litoke. Tukisha ndugu zangu, ukishakupata ile kablia, umepata kablia ile sunna rakata alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, ukaja alfajiri yaswaliwa, baada kuswali swala alfajiri, la salata baada subhi hata tatlua shams, hakuna sunna yoyote pale mpaka jua litoke. Na nafikiri nadhani sana wengine wawili nafikiri au watatu wasema iko sunna, lakini madhhabi na Imamu Shafi kwa kutukua hadithi hii, kila mtu ana hadithi yake, asema la salata baada subhi hata wala salata baada al-asr. Tutaona vitabu vyote ukisoma vya fiqh vya madhhabi na Imamu Shafi hakuna sunna ya baada al-asri, hakuna sunna baada ya alfajiri, muttafaq alayhi. Lakini la salata, hapana swala yote baada salati alfajiri. Je, hapa katika mafuhumu kabla tujaenda mbele, kuna swala dhatu sababu, kuna swala zenye sababu, zile hazizuiliwi. Swala zenye sababu hazizuiliwi. Mfano tahiyatul masjid, unaweza kuswali wakati wote, umeingia msikitini, tahiyatul masjid rak'atan, sunnatul wudhui mwenyewe umetawadha kuswali raka mbili, zile nini utaswali, zile hazikuzuia. Hapa zilizozuia ni zile kablia na baadia, kwamba sisi tulipokea kwa maswahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa akizifanya. Kwa hivyo hii hadithi inaonyesha Mtume alikuwa haswali sunna hizo, lakini dhatu asbab zile zenye sababu, mfano lishikwa jua, tunaweza tukaswali swala ya jua hata kama ni baada al-asr tukaswali, haina mushkili. Ama tukaswali baada alfajiri, tukaamua tuswali, haina neno. Na kwa nini hapa imekatazwa hakuna swala? Wasema kwa sababu ibada ile ya jua linapotoka ni karni shaitani. Pale ni kuna watu makufari wa waabudu lile jua. Mtume atuoneshe sallallahu alaihi wasallam hataki sisi tufanane na wao au tujifananishe na wao. Ni ile man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Hataki tufanane sisi. Ona, utaona wao sikukuu zao ni Jumapili, sisi ni Jumaa. Tusifananishe na wao kabisa. Kwa hivyo wao wale makufari wakati jua linapotoka pale linapochomoza wao huswali. Mtume asema la salata, hakuna swala yote, tusiswali. Sio kuonekana sisi wao wakituona wakati ule wa maswahaba wakiona kwamba hao tu kama sisi, maana sisi tulikuwa tuko mbele, Mtume alikuja mwisho. Kwa hivyo Mtume tuiga, akawa hakuna swala kabisa. Na baada ya asri kuna wengine lile jua likiwa lazama pale huliabudu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia la salata baada salati alfajri wala baada salati alasri wala baada sala alasri. Lakini ukiwa wewe, angalia ajabu katika fiqh, adharu sala ithnan, nyudhuri za swala ni mbili, an-naum wan-nisyan, kulala na kusahau. Kwa hivyo ina maana wewe umesahau, ukishtuka alasiri yatoka, wafaa kuswali, hapo upata msamaha, mbali na kwamba hakusahau. Umelala ukishtuka tena jua liko karibu kuzama, usingizi, swali hata kama jua lazama, na kitu maneno ya nyuma, Hatajua kama lazama, lakini wewe utaingia katika adharu sala. Ndio sasa pengine unkula dawa, pengine unchoka. Sasa pale uhisabiwi tena, akili yako haiko tena. Lakini sunna kama hizi zote tulioambiwa hatufai kuswali sunna yote, na hii hadithi ipokewa na Bukhari na Muslim. Thalathu saati walau an Uqba bin Amir asema thalathu saati, kuna masaa matatu. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusallia fihinna, kuna time tatu ama wakati mitatu Mtume ametukataza sisi kuswali. Tena si hiyo, wa an nakbura fihinna mautana, kuwazika wale maiti wetu. Tulizungumza wiki zilizopita kuzika pia, wakati wa kuzika tusiwazike, tungoje zile time zipite. Hina tatlu shamsu bazighatan hatta tartafia, wakati jua linapotoka Mtume asema tusizikane, tungojele jua litoke mwanzo. Hata tartafia, mpaka liinuke kadiri ya mti wa ukondo, sio kama vile kuswali ishraqi na dhuha, sio liinuke ile jua. Kwa nini? Ni ile ile riwaya wanazuoni wasema wakati ule kuna ibada fulani yafanyika, tusionekane na sisi ndio twazikana twaiga, tusubirini tusizikane wakati ule. Wa hina yaqumu qaimu dhahira hatta tazula shams, na wakati ukisimama mtana, dhahira ni wakati wa mtana, jua kali liko jua upaa, hata tazula shamsu, mpaka lile jua lipenduke kidogo hivi, kuburudike. Angalia Mtume anavyotufundisha, na maneno haya amezungumza naendelea mpaka sasa. Wanazuoni walipoulizwa wakasema, kwa nini wakati wa asubuhi tumejua? Kwa sababu ya watu wafanya ibada. Je, na wakati wa mchana? Wanazuoni wakajibu wakasema, wakati ule ni wakati ambao kwamba huwashwa ule moto wa Jahannam huzidishwa, ukazidi nguvu ule vukuto na ule ujoto. Hivyo ule umoto ulioko tusizikane, ardhi huwa zimeshika moto, na yule mwanadamu ni mzazi wako, ni Muislamu ndani wako, ni ndugu yako, msikitikie, ngoja hata tazula shamsu, jua lipenduke kidogo. Kama dhuhuri, swala ya dhuhuri tumeieleza kwamba jua likiwa ni kali sana twaweza kuichelewesha kuburudike, lakini ulimwengu wa sasa ubadilika. Ni ulimwengu ambao kwamba kuna mafeni, kuna maisi. Ni ulimwengu ambao kwamba waweza kwenda mahali kuzika, kuna miti mingi. Sasa hapo kuta ingana kitu fulani, lakini asubuhi ile haina mushkili, kwa kuna miti kwa nani, kwa sababu ile ibada Mtume sallallahu alaihi wasallam huikimbia sana. Kwa hivyo aukati hizi wanahi anil awqati thalatha amu bilafdhihi li fardhi salati wa nafliha wa nahi litahrim. Hizi nyakati tatu zimeelezwa kwamba tamshi lake ni swala faradhi na sunna. Pia sunna hufai kuswali wakati ule katika hizi nyakati tatu, pia faradhi hufai, lakini sunna zenye asbabi kama tueleza faa, na madhhabi mengine wamekubaliana, lakini sisi tueleza kulingana na mujibu wa madhhabi yetu. Wa hina tatadhayafu shamsu lilghurub, na wakati pale jua la kuondoka tena, ile jua la sasa hilo lenda ghurub, lenda kuzama, maana huku ndo mashariki, huku magharibi, lenda kuzama pale. Pia tusubirini, kama kuna mazishi tungojee ngama sikuingie magharibi tuzikane, ama tungojee pale jua lishakutwa ndio tufanye ile mingine. Sasa hizi nyakati ambazo kwamba tatu zime. Walhukmu thani, na hukumu ya pili, inda Shafi, kwa Imam Shafi, min hadithi Abi Huraira bisanadi dhaif, lakini sinadi hii Imekuwa ni dhaifu. Wazada akazidisha illa yaumul jumaa, isipokuwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ile siku ni siku adhimu, ni siku kubwa, ni siku ambayo kwamba watu watafufuliwa katika riwaya, ni siku ambayo kwamba ndio kiyama kitasimama yaumul jumaa. Kwa hivyo ile siku yenyewe ina hofu kwa mambo mengine yote. Hivyo ile Jumaa ikavuliwa, Jumaa peke yake ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu kina sayyid, sayyid shuhuri, sayyidul ayyam, kila kitu kuna bwana, sio? Wanadamu wana bwanao, miezi na bwana, na wiki bwana wake nani? Yaumul Jumaa, ni siku ya Jumaa. Wakadhalika Abi Dauda, na hili pia ni Nabii Daudi bin Katada wa nahwi, na mfano wake. Kwa hivyo nyakati kama hizi zimekatazwa mpaka ndani ya kuzika. Angalia sheria inavyofanya kazi. Ila yaumul Juma, atuambia wanazuoni, akasema kwa nini katajwa hii siku ya Juma peke yake? Akasema Ijumaa ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyoeleza amefadhilisha kubwa sana, ina fadhila zake. Lakini nyakati kama hizi tuliokatazwa na Bwana Mtume, lao mtu atazidiriki na yeye adaiwa sala, ataka kulipa, aruhusiwa kulipa. Sio kwamba wewe umefahamu mafumo yako kwamba jua lishatoka ufai kuswali, basi mimi madamu nishainuka alfajiri jua limenipiga la uso, basi nitangoja dhuhuri. Haifai. Swali pamoja na makruhu. Fiqh atuambia utaswali pamoja na ule wakati ambao kwamba karaha ni wakati ambao kwamba umetukiwa kuswali, lakini itabidi uswali kwa sababu ile swala yako ni deni. Usiwe wale ambao kwamba fawailun lilmusallina alladhina an salatihim sahun, usisaulishe ile swala, imefika wakati wewe swali. Wa an Abi Jubair bin Mut'im qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bani Abd Manaf la tamna'u ahadan tafa bihadha albayt wa salla ayata sa'ati sha'a min layli au nahari, rawahu al-khamsa wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Wa Jubair bin Mut'im asema ya bani Abd Manaf, enyi bani Abd Manaf. Kwa nini akataja Abd Manaf? Abd Manafi ni katika babu yake wa nne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndio alikuwa akililinda ile bait Al-Kaaba wakati huo, yeye ndio alikuwa akilinda. Ndio kuona hadithi kuja moja kwa moja, kwa sababu kila mahali kuna msimamizi, hata kama ni msikiti wa al-masajida lillahi ya Mungu, lakini kuna msimamizi wake, lazima asimamiwe. Na Al-Kaaba alikuwa msimamizi wake na Abd Manaf. Kwa hivyo riwaya ya hadithi ilipokuja ikaja moja kwa moja kwa Abd Manaf, na Al-Kaaba lilikuwa likiheshimiwa kitambo, sheria ijaja watu waliheshimu ile Al-Kaaba, na ni jiwe, lakini ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ndo lazuliwa, leo ndo linaleta faida kubwa upande wa Arabu. Wa ya Abd Manaf la tamnau ahadan, msimkataze mtu yoyote, twafa bihadha albayt, mtu alikuja kutufu Al-Kaaba peke yake pale wakati wowote. Hakuna wakati ambao kwamba wa kukatazwa, hakuna wakati wa makruh. Ukiingia katika Al-Kaaba, watu mahujaji wale wakienda wakishakushika wale Madinatul Hujaji, wakapanda magari yao, wakiingia Maka mwanzo hakushukiwi nyumbani, ndugu zangu, wala kushukiwa. Jamaa wakiingia msikitini, kitu cha kwanza mwanzo hakuna kukaa, ni kutufu. Sheka mizigo yako, ukiingia tu katika ninio ule, angalia Al-Kaaba na kutufu, kisha kuswali raka mbili. Kwa hivyo la tamnau ahadan, kwamba usimkataze mtu yoyote hina wakati ahadan tawafa bihadha albayt wa salla, na mtu ataka kuswali mwenyewe katika Al-Kaaba, ayata saati shaat min layli wa nahari, saa yoyote wakati wowote, ni usiku Ni mtana mtu ataka kuswali, basi yeye amefaradhiwa, ameruhusiwa aswali katika Al-Kaaba. Hakuna swala wakati wa makruhu wala wakati, kwa sababu ile Al-Kaaba yenyewe imelingana moja kwa moja na Baitul Maamur. Ile saa 27 saa, masaa 24 saa, masaa 24 ile Al-Kaaba tufiwa. Hakuna hata wakati mmoja leo kuulizwa swala mahali gani ambapo kwamba kuna ibada masaa 24 ni Al-Kaaba. Huwezi kwenda wakati wote isipokuwa utaona watu walizunguka ile Al-Kaaba. Na Al-Kaaba ile imeelekea na Baitul Maamur. Pale hata ndege haipiti juu pale, hairuhusiwi. Ni hatari kwa sababu kuna jadhia vitu fulani. Ile Baitul Maamur ni tuseme sisi ni nyumba ama ni Al-Kaaba ya malaika kule watufu na sisi kutufu. Ndipo pale subhanallah, Mungu akikuwafikia, ukifika kitu cha kwanza ukiliangalia ile Al-Kaaba kwa macho, tadma ainaika, utaanza kutoka matozi. Ndio wanazuoni wetu tuambia, ukifika pale liangalie kitu kuinamisha chini, uliangalia tena kule, kile ukiliangalia ni ibada, sababu zile zina smaku za buta. Ndio Mtume akatuambia mtu yoyote akitaka kutufu wakati wowote atufu, na akitaka kuswali aswali pale, hakuna kikazo aina yoyote. Wasahahu Tirmidhi wa Ibn Hibban. Tukimaliza hadithi ya mwisho ni Ibn Umar, ipokea na Abdullah bin Umar, mtoto Sayyidina Umar. Hii hadithi mauqufu, nafikiri tutaelewa katika mstari wa hadithi. Hadithi mauqufu ni hadithi imekoma kwa nani? Anna Nabii sallallahu alayhi wasallam asema qala ashafaqul humratu, ama ashafaqul humratu, mawingu ni mekundu. Rawahu Daraqutni wa sahahu Ibn Khuzaimah wa ghairu waqafahu ala Ibn Umar. Hiyo waqafahu yani maana yake mauqufu. Hapa kueleza hadithi kama hii, ameeleza kwamba hadithi kama hii mambo ya magharibi, akitaja shafaku huwa ni magharibi, ni wakati magharibi. Yani hapa ikapokea wakati wa magharibi ni wakati ambao kwamba mwadhini ushadhiniwa, yale mawingu mekundu yaingia, ikiwa utakuwa waangalia yapotea, basi yale mawingu mekundu yakiingia yaanza kupotea tena, ndio sasa hiyo isha inaingia. Ndio hii hadithi, lakini ni hadithi ambayo kwamba mauqufu, na ile ya mbele itakayokuja, maana tutaeleza hadithi kwa wakati fulani, basi itakuja kusherehe zaidi maneno haya inshallah. Haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.